Kufuatia wingi wa mifugo katika soko la Suswa, sasa wauzaji wa soko hilo wameafikiana jinsi ya kuendesha biashara hiyo. Wakiongozwa na naibu wa kamishna wa kaunti ya Narok Godfrey Chitiavi, wanabiashara walikubaliana kuwa na siku mbili za kufanya biashara, siku ya Jumatano na Jumamosi. Haya yote yakiwa ni kuwawezesha wauzaji ambao hawakuweza kuwauza mifugo wao siku ya Jumatano kuwauza siku ya Jumamosi.
Kamati ambayo inasimamia soko hili ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, mifugo zote mpaka bidhaa zingine, wameonelea kwamba wawe ni siku mbili angalau kwa wiki ili waweze kuuza bidhaa na kununua bidhaa ambazo wanahitaji. Na sisi kama serikali kuu tumesema pendekezo hilo ni sawa na tumeliunga mkono kwa sababu hali ya uchumi vile ilivyo, mwananchi akiomba nafasi ya kufanya kazi tunampea na sisi tunampea usalama.
Wafanyibiashara aidha walikubaliana kuweka mikakati ya kuwasajili wauzaji ambao wanaaminika kuwalaghai wanaowaleta mifugo sokoni.
Pili, kuna ulaghai kidogo, na ulaghai tumefanya uchunguzi tunapata kwamba unatokana na wale wanaitwa brokers, na tumekubaliana na kamati kwamba watakuwa na kikao nao waweze kuzungumza, wakubaliana mikakati ambayo watatumia, wajisajili ili wajulikane huyu broker ni nani na anafanya kazi vipi.
Brokers ni watu wa maana sana, lakini wasipochungwa ama wasipochungana ni watu hatari sana. Tumeomba ya kwamba utaratibu iwekwe ili wabrokers wajulikane ni kina nani katika soko hii yetu, ili wizi iishe, because sisi tunajua ya kwamba wale watu wanaleta shida ni broker.
Ole Koilel na ambaye ni mwanabiashara Suswa amesema kutokana na kiangazi bei ya mifugo imeenda chini, hapo wakimrai Rais Ruto kuwajengea kichinjio chao kama kile cha KMC ili kupunguza idadi ya mifugo na pia kuendeleza biashara ya mifugo ambayo iko chini kwa sasa.
Kulingana na kiangazi ambayo tuko naye hapa imeteremuka, pia na uchumi ya Kenya imeteremuka. So sisi tuko na shida kwa maana ng'ombe zetu zimekonda, hakuna pahali ya kupeleka. Siku hizi serikali haijafungua KMC tupate offtake. Sasa sisi tungehitaji ya kwamba serikali yetu kuu ya Mheshimiwa Rais Ruto ambayo tulimchagua, ambayo tunampenda, pamoja na Mheshimiwa Ken Aramat waangalie sisi na offtake.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.